Yes. My name is Jean Allen. Nikubalie nikusalimie, nikuulize hapo vipi mambo, mambo vipi hapo ulipo? Si walikuambia mimi nimekwama? Si walikuambia sina lolote? Lakini waeleze kwamba nimezianza hizi dili nikiwa mtoto sana, lakini siku hizi na mindevu, soon wataniita Usama. Wakiziosha nyota, si tunazidi ibada. Wakipita huko kushoto, si tunapita kulia. Waeleze hii ni Indundi TV. Naenda kuongea na msanii maarufu sana kama Mr Champagne, kama Wesho Wesho, kama Sukari ya Badada Bakaka. Lakini nikuombe usubscribe ili nikupatie habari nono. Si wanampiga vita, yeye ndo anavyotangaza kwamba wanampiga vita, lakini ngo anaitangaza nchi ya Burundi, pia anajivunia kuitwa Mburundi. Ye, vipi wewe upinge kitu ambacho mtu yeye anakipenda mwenyewe? Lakini kuombe usubscribe ili upatilie kipindi kitamu sana. Mimi ni Allen, nyuma ya kamera kuna mkali wa hizi video anaitwa HD Marcelin. Unaweza ukamfollow kwenye Instagram kama Marcelin HD. Acha nikwambie kwamba mimi nakupenda, lakini nikupe muda wa kufuatilia kipindi hiki kitamu. Yes, nshuti mugenzi, nk'uko nari nabikubwiye ndi kumwe na Mr Champagne, bamwita Wesho Wesho n'ayandi mazina menshi sana. Uno munsi harawe ngo ni hatari kweli. Bro, nikusalimie.
Yes, inakuwaje?
Fresh, uko salama?
Safi kabisa wala. Yeah.
Huku tunatulia mzee kwa kilote fresh. Inakuwaje na you and me?
Yeah, you and me naenda fresh. Tunani huko pale kunyumba. Yeah. You and me naenda bien, clip naona watu wengi wananiambia ke clip iko sawa. Naona watu wanaitizama sana ku YouTube, vraiment c'est bien. Like ziko nyingi, commentaire nyingi. Yeah, naona views quand même mu siku moja, donc mu 24 heures mtu anapata watu 5000, donc tunafurahi basi, njo kila mtu na njo niveau yangu. Nashukuru na ile niveau yangu kwa ile kidogo basi ya.
Mr Champagne ni mmoja mwa wanamuziki ambao wana muda, si muda mdogo kwa kweli, kwa hii game la Burundi. Vipi yule mtoto ambaye anaanza kufuatilia muziki wako kwa sasa, Mr Champagne ni nani kwa kweli?
Mr Champagne ni artiste musicien mwenye anapenda kwa mziki, ni mtu anapenda watu, ni mtu mweko simple na plus niko nafanya na comedy pia na nakuwa dancer na yeye acheza, na ni mtu mwenye anapenda wanamke sana, sio kupenda wanamke, sio kubatongoza we mapenzi ya kubatetea wanamke.
Artiste musicien, pia comedien, pia na kufanya dance, we ni dancer. Ni vitu ambavyo vinaonekana. Je, kuchanga hivyo vitu vitatu ni rahisi kwako?
Ya, ni rahisi kwangu juu unaona leo kama jina yangu inaenda sana mdunia leo, East Africa nzima hivi sasa inajulikana. Sasa niko artiste mwenye niko na connaissance presque na artiste bengi ba mu East Africa. Niko artiste sai mwenye nafatiwa sana na artiste bengine mu East Africa. Naweza nikaposte kitu na unasikia artiste mwingine mu East Africa naye anaiposte. Donc ile comedy inanisaidia kwanza. Dede kujua cheza kama uliona Diamond aliposti ile video niko nacheza, en fait unataka kwa artiste musicien, unaweza kumsaidia mwenzako artiste kwa kumsaidia challenge ya nyimbo yake, c'est normal. Na yana watu na pia kwa target ya unatia target unawinda, unaangalia kitu gani akitia hapa hivi dunia na ya ni systematique.
Pia kwa target.
Alors unaona deja nilipigaga dance na ikamu, unaona ya pia music niko artiste na mimi nafanya njo kazi yangu muziki na vifanya vyote kwa pamoja inakuwa ni fresh ya.
Unasema mimi ni msanii ambaye nafuatiliwa sana na waartiste wa East Africa. Wanamuziki ambao watatu naona kwao, wanamuziki ambao wananifuatilia au tunajuana au niko na connaissance nao. Watatu wa kwanza unasema bwana hawa wana jina kuliko wengine, kama sio siri.
Ni wataje manake ba East Africa, kuna Duli Sex, kuna huyu comedien anaitwa MC Pilipili wa Tanzania, comedien mkubwa sana Tanzania. Kuna Christian Bella ya, kuna Om Dimpoze ya, kuna nani Akote anaishi Kenya ya. Kuna BruceMelody ya, kuna hata Diamond anafuatilia vitu yangu. Unajua hapa nyuma nyuma wakati alikuja hapa yeye mwenyewe aliniambia nafuatilia vitu vyako, hata sita like lakini nafuatiliaga natizamaga ya. Unaona kama kazi iko na Juma Lokole ni naye ni mbea mkubwa sana Tanzania. Tanzania nzima wanamkubali. Ya Kerama Story bale wote tunaona deja ni watu wenye wako nje mu East Africa wanafanya kazi ya partir ya kule kwa kutangaza vitu ya nani, vitu ya entertainment. Anglais ile entertainment.
Lakini Champagne, umeongelea majina makubwa makubwa kama kina Diamond, kama kina Christian Bella, Ommy Dimpoz, tusisahau na BruceMelody kutoka Rwanda, kwa sababu kuna majina mawili hapo tayari nishayaona kwamba ni majina yanapenya sana Kiafrika. Ukimtizama Diamond, yeye ni mtu ashaipita Afrika Mashariki, ni mtu anajitangaza kidunia.
Sana.
BruceMelody pia ni mtu anajitangaza sana East Africa. Unapangaje kufanya kazi na hao watu, ama hauna mipangilio yoyote kufanya kazi na hao watu ili kutangaza pia mziki wako pia na nchi?
Yeah, ndio Christian Bella tuko tunapanga kufanya kazi, lakini unajua collabo ni franga. Mimi nakuwa wazi sifichikaki. Collabo ni pesa. Na ya niko na connection nyingi sana, niko na connaissance nyingi sana na waartiste wengi East Africa. Ila wako tayari kutumika na mimi. Pesa sasa. Naomba pesa. Mimi sifichikaki, nasema kweli, ni pesa, franga. Jo atakuitikia mtumiki. Sio yeye tena mwenyewe anakuitikia mtumike, yeye tena njoo alipe audio. Sio yeye anakuitikia mtumike tena yeye alipe video, abikwagi. Sasa unajua ile ma video, unaona ma video tunakuwa zinazidia, ndio bien sûr hapa tunafanya video za bien tena kubwa zaidi. Lakini unajua wakati unaenda nje unaweza na producteur wako bien sûr, lakini utamlipia ndege, umlipie hoteli, nafasi ya kula, unasikia yani vile vyote unajia charger na ndio kinalomba tu kwa pesa. Na ule msanii mtaimba naye hata kama alikukubalia, sio sasa sema mlikuwa naimba mnaimba mkanisa. Unapasha mwangalia quelque chose. C'est comme ça. Yanaomba moi.
Champagne, ushajaribu kuomba kolabo Diamond, ulipewa jibu lipi?
Diamond si amlomba collab. Diamond si amlomba collab ni
Kipindi muda wa mwisho kuonekana Diamond Burundi, alionekana sana akiwa na wewe pia akiwa na mwanamuziki Lolilo. Mliongelea nini pale?
Okay, yeye tu alikuwa anasema, alituambiaga sana sana neno mimi niliweza retenir sana. Aliniambiaga kwa aeroport sasa tunamsindikiza, yeye aliniambiaga alisema eti msanii unatakiwa kuwa natosha mziki sana. Mziki sio kubakia mnyumba. Na nyumba sio depo, mziki ni inspiration. Ikikuja patia bafana. Ikikuja patia bafana. Hata ikuwe miziki 1000. Huyo atapenda hii, huyo atapenda hii, huyo atapenda hii, huyo atapenda hii. Tosha it after it, tosha it after it. Kushika mfanzi, mwanakwambia shabiki ni kama mwanamke. Unaona? Mwanamke usimwachie muda mwanaume mwingine aongee naye. Eti oh, ni rafiki yangu tu. Ha? Sio rafiki yako tu. Binaanza kwa rafiki kisha binakia na developer. Alors usimwachie yake mwanamke mwenye unapenda, umwachie temps kwa mwanaume mwingine eti rafiki tu. Ah, batakokotana kisha kesho banakia kutoa wewe nafasi. Ni kama shabiki. Shabiki usimwachie yake nafasi asikie msanii mwingine. Lazima abaki na kusikia wewe kila siku, kila siku, kila siku. Ndio neno niambiaga ile. Na ndio maana unaona mimi nalipuaka kila siku. Silalagi.
Na ndio maana unaachia miziki mitatu kwa siku kama 60.
Ni 60 jours. Yeah, 60 jours mtu unatoa audio tatu, video tatu, sio blague.
Champagne, mimi ni mtu wa kupenda kurudia nyuma sana. Ulionekana studio awali ukiwa na mwanamuziki BruceMelody, mmoja mwa wanamuziki ambao uliwataja kwamba una connaissance nao. Vipi? Ilikuwa collab au ulimkuta studio na rekodi tu?
Okay, unajua mziki, ndio maana nilisema mziki ni pesa. Ile ngoma itatoka mpaka pesa zipatikane. Ya, kuna pesa fulani inabidi hiyo pesa ipatikane. Sasa zile pesa zipatikana.
Ina maana hujalipa studio ili wakupe ngoma.
Sio nishalipa kila kitu.
Pesa ni ya nini sasa? Hiyo pesa ni ya
Pesa pale kuko siri pale. Kuko siri ya kazi. Peut-être saa moya balisema haizi katoka audio mpaka itoke na video. Au ya video ni ngapi, kama ni $5000, $3000. Unasikia, hauwezi ukajua. Saa moya peut-être kama ni franga za kumulipa artiste mwenzangu tutumika na kama ziyatoka muziki siri.
lakini kama alikubali
Pako siri, anaweza kukubali kutumika lakini kuna makoni. Kila msanii kuna koni. Hata mimi niko na koni.
lakini unazijua hizo siri.
Nisijua, si ndio maana yatoka, ndio maana niko tafuta franga.
Mbona ulichangisha franga ya gari na ukapewa siku kidogo? Kwa nini hujachangisha hiyo collab na ni collab inaweza ikakufikisha mahali?
Unajua sasa bafana nabo ifo kubaachia muda bakwe napumua. Yeah, kila siku balombe franc, kila siku balombe franc, kila siku balombe franc inakuwa inakera sometime.
Champagne kuomba msaada wa gari, hukuomba msaada wa ile collab na ilikuja mbele ya gari.
Okay, unajua gari ni kitu kikubwa sana, gari ni kitu muhimu sana. Collabo nayo ni kitu muhimu sana, je ne refuse pas. Mais kama tulifanya collabo ni juu tusaidiane, tusukumane. Bien sûr, hakuna mwanjulikanaka mdunia mzima. Hakuna
Target ya Mr Champagne sasa kufanya hiyo ngoma ilikuwa ipi?
ile target ilikuwa ni tufanye kazi parce que je suis artiste musicien na yeye ni artiste musicien. Plus tukitumika atanipatia mashabiki zake na mimi nitampatia mashabiki zangu. Alors hata kama hatukutumika, hata kama haitoki leo, si leo Champagne fasi yote Kigali, Rwanda kote ni Champagne wanamwongea. Kiingia bale badada bale balisikiaka ile video badada, tuna misi ma Snapchat yenu ilisambala Kigali yote. Nani mwanijui saa hii Kigali? Nani mwanijui Rwanda? Mobale batu wote banafuatilia vitu ya muziki, vitu ya social media. Nani anijui? Bote wananijua. Alors najua artiste unawazaka. Okay, saa hizi Kigali nishajulikana. Hizi franga mimi nazipata, niende nilipe ile nyimbo au niuze kwa gari juu ya déplacement. Nikaona ka déplacement ni kitu muhimu sana. Parce que na bafana balielewa sasa, balisikia déplacement gari, uliona balichanga haraka. Unaona kuna kwa kitu unaweza ukachangisha, batu wanaangalia kama eske kitu ni kia muhimu juu batoshe franga pale pale. Ishaona hii. Kama saa hii niko na maconditions mimi napewa ku Trace juu muziki yangu ipite ku Trace. Alors mie sijifichikaki, mimi naambia bafana kweli. Nasikia siwezi nikasema biko na besoin ya franga ngapi parce que kuko franga ya promotion banalomba, c'est la vérité, nasema wazi. Banalomba franga ya promotion juu chanson ipite, banaziona banazikubali ni kali, lakini unapasha kulipia franga za promotion. C'est comme ça. Unaona, sasa nakuta ni malari bali franga balilomba, mimi sasa haziyakuwa tayari, mimi na sasa sitakuwa tayari. C'est comme ça.
Sasa hivi nakukuta uko unaongea na watu wa Trace Africa. Ni ukweli unachokiongea, wamependa muziki, si sawa kama sijakosea, wamependa muziki, lakini kuna kiwango fulani cha pesa ambazo wanazitaka. Je, wewe ukitangaza muziki wako unautangaza kama nani?
Mimi nikitangaza muziki wangu natangaza kama sielewi kuitangaza kama aje, kuitangaza kama
Unapomwandikia mtangazaji au yule promoter ambao unataka kumpa muziki wake, unajitambulisha kama nani?
natambulisha kama mtu artiste, msanii, sina boss mwanishimamia, najifanyia kila kitu mimi peke, natumainia bafana, tunafanya video za bien, najitambulisha tu kama msanii, unaona.
Kwa mfano ni kama vile mimi nakuandikia Champagne bana, mimi ni Alan, hunijui, mimi ni Alan natumikia hapa. Si utasema mimi ni mwanamuziki, niko nchi fulani.
Ya najitambulisha mimi mwanamuziki Mr Champagne, niko artiste musicien kutokea Burundi. Ya nataka muziki, nataka chanson yangu ianze pita ku Trace, muniambie ma condition. Makupatia ma condition, nakwambia ma qualité ya clip zinapasha kuwa ya na ma condition ya franga. Mbona najitambulisha kama taki artiste Burundi.
Lakini ni kama vile watu wanasusia, hawaoni au hawamweki kwa kile kiwango cha watu ambao wanafanya video nzuri. Unahisi ni kwa nini?
Swali nzuri sana. Swali nzuri sana. Unajua leo kama muziki wa Burundi auendi mbali sana zaidi, kwanza si ba artiste musicien tuache roho mubaya, tuache wivu, unasikia? Tuache wivu, tuache kususiana. Kitu ya pili, ba DJ tupende vitu vyetu, tupende miziki yetu. Wanakwambia mtu hata kwenu pako budongo, nyumba yenu ni ya budongo, mugeni anakia kukuona, sio one mgeni une mufikishie kwabo na rafiki yako asiye ujue kwabo yuko na karo. No, mufikishie mule mule mwenu, ayue kama kwenu kuna kuwaka nyumba ya budongo, jisikie fier na kwenu. Eti yo miziki yetu haina qualité, ikuwe na qualité isikuwe na qualité, njoo vyetu, tupige vyetu, tupende vitu vyetu. Haina qualité hai. Mtasema muziki haina qualité hai. Aye ngoma inaweza ikapigwa, inapigwa Kenya, inapigwa Tanzania, inapigwa Uganda. Kisha hapa kunyumba msiipigi, ngo haina qualité. DJ unasema muziki haina qualité. Uko producteur kweli?
Na kwa radio na upigi.
Na kwa radio inapigwa. Est-ce que uko producteur? Muziki ngapi za nje za mnapigaka za hazina qualité? Zingapi ze tunajua zenye mnapigaka za hazina qualité? Tupende muziki yetu. Leo niko na travailler. Najituma. Juu mimi napenda Burundi. Sawa. Kwa watu wanasema Mr Champagne Congolais, rudia kwenu. C'est pas
Maisha alikataa kwenu ukakuja kukutafutia huko.
yeah, sio tatizo. Sawa. Banakwambia kwenye unaishi njo kwenu. Sawa. Unaweza ukaniambia ndio Mr Champagne uko Congolais. Sawa, okay sawa. Wewe unaniita mimi Congolais, haina tatizo. Lakini we Burundi mimi nakupenda.
Sawa, nakupenda we Burundi na mimi natumikia.
Au unajua wanapenda Burundi kuliko hata mzalendo?
Utakuta mimi napenda Burundi kuzidia hata wewe unaishi Burundi. Mimi si niko natumikia Burundi. Chona kupatia mfano karibu. Kuna mtu ananiita mimi Congolais. Okay, sawa, hakuna problem. Lakini wakati niko invité Nigeria na représenter Burundi. Wakati niko invité Tanzania na représenter Burundi. Na unasikia wanasema Mr Champagne, artiste East wa East Africa kutoka wapi? Kutoka Burundi. Drapeau ya Burundi ndio ina représenter pale. Sawa. Sasa kati ya mie na ule DJ mwenye anashinda yeye, mimi na représenter Burundi na drapeau ndio na représenter. Muziki inapigwa kule, banaongea artiste musicien Burundi kutoka Burundi, East Africa. Kati ya mie mwenye bana natangaza ile muziki mpaka Nigeria na ule DJ mwanaikale iko napiga muziki ya Tanzania, Uganda, Tanzania ni Kenya. Kati ya mie na ule DJ nani mwenye iko natangaza nchi? Unasikia? Sasa tuache kususiana. Sina manager, sina kitu gisi mnaniona hapa. Natoa franga zangu za mfuko yangu, naitika nilale njala, naitika nivale mubaya, naitika saa moya hata kwa familia nisipatie hata quelque chose, mais nifanye video nzuri, we shabiki ufurahi, inchi tuitangaze, sawa. Lakini unakuta musie sisi kwa sisi tunasusiana. Kuna watu unaweza unatoa video nzuri, vraiment video nzuri, na kuko mtu wa nje mwenye anafika na découvrir, anasema kumbe Burundi ni pazuri hivi, kumbe Burundi wanafanya ma video za bien hivi. Baadaye tena wewe tena mwenye uko mgame ya muziki ya Burundi, uko mtangazaji, uko nani presenter, uko DJ, unashindwa kutangaza hicho kitu ili batu wenye nje baone kama hicho kitu ni kikubwa. Sio bien, sio bien. Tuko ba Africain si wote, hakuna mwanaweza kaambia mwingine aseme no, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Non. On travaille, on est tous. Je suis burundais, même si je suis congolais, unaweza kuniita congolais, mais mimi napenda Burundi parce que je suis burundais et je suis vous et vous, vous êtes moi et on est tous des Africains. Tuna travailler muziki juu tuende mbele, ni loisir. Est-ce que hakuna Burundi mwanapenda Diamond? Hakuna Burundi mwanapenda Fally Ipupa?
Wapo wengi.
Est-ce que Fally Ipupa ni Burundi? Est-ce que Diamond yule Diamond ni Burundi? Bale ba Chris Brown ni ba Burundi? Bo mnawapendaka na mnakuta na mnakuwa piga mamiziki yao. Pourquoi ça mie sasa Mr Champagne mwenye niko hapa Burundi, natumikia Burundi, na représenter Burundi, nafanya kazi zangu Burundi, tunafanya kazi ili tutangaze drapeau, lakini unaona kaka tena oh, ah, tumukase. Non, c'est pas comme ça.
Champagne, si hatujafika mbali, tuko hapo hapo. Nimekukuta ni kama sura umekunja, ni kama vile mtu umenuna. Unajisikiaje pale wanaposema kwamba haustahili kupenya Burundi kwa sababu wewe sio Burundi?
Inakuwa inaniuma sana, inanilumiza sana kuona mtu anaweza akakuwa na ile neno ya kuongea vile kusema hivyo. Mimi naweza kivyangu nikasema ni mtu mwenye kwanza yuko na roho mubaya, ni mtu mwenye kuna wivu, parce que la musique c'est pas la politique. Musique ni loisir, ni loisir. Je chante seulement. Vous savez, mimi najimbia yangu aliniacha mwenzenu na kizunguzungu, oya haya mapenzi mapenzi mapenzi, naimba ni muziki mapenzi, najimbia yangu mapenzi, mapenzi iko fasi yote. Pourquoi unataleta vitu ya makabila mu muziki? Oh, hivi na hivi, huyu ni huyu, hivi ni hivi na non, c'est pas comme ça. Tuimbe juu tufurahishe watu, watu bafurahi tu, bakunywe pombe, stress ishe, kila mtu ende lala, tulamuke tena kesho, kesho yake kama tutakufa, kama tutaenda mbinguni, kama tutaenda kwa shetani hatujui. Basi hakuna mwenye mwa hii dunia hakuna mwenye balitumaka, sibo tu asema balitumaka sasa Mungu alitupaka hapa. Pu, ale we katala huyu, we penda huyu, we chukia. No. Tupendane sie bote tupendane, tufanye kazi, miziki iende mbele. Se ndio kikubwa tu. Ni kama mfano ya naweza nikasema mfano ya huyu Aya Nakamura. Aya Nakamura ni Malienne. Lakini anatumikia France, ana représenter France, anatangaza drapeau ya France. MHD ni Togolais, mais anatumikia France, anatangaza drapeau ya France. Dadju ni Mkongomani, mais anatumikia France, anatangaza drapeau ya France. Bien sûr, unaweza Mr Champagne ni Congolais sawa, lakini mimi natumikia Burundi, natangaza drapeau ya Burundi. Pourquoi ulete ma chui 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 chui? Pourquoi ça? Hein? Naonaka biba kwanza banasema vile ni ba faible, mtu mwenye faible, mtu mwenye ajiamini, anaona peut-être anakosa cha kufanya ndio anaanza ongea vile sasa. Ukose tu ufuate muziki ufurahi, unataka kimbia mvitu makabila. Fata muziki tu ufurahi, bishie pale. C'est tout.
Nakupenda unakuwa mkweli, kuwa mwazi sasa. Ishakufanya siku moja ukae na kuwaza hicho kitu gisi unapigwa vita, ikatokea ukatoa machozi.
Ya sometime naikala hata mi peke mnyumba, unaikala unaangalia gisi unajiconcentre, gisi uko unatumika, kazi zako unatumika. Ndugu yangu, kufanya clip sio blague. Watu wasione sema tuko na ripua na ripua na ripua, sema unawazia sema no, no, sikufanya clip sio mchezo.
Alafu unafanya clip tatu. Mu 60 jours unafanya clip tatu, audio tatu, clip tatu. Sio blague. Na zinaenda zinapenya kabisa. Unaona Bulaya hivi sasa unakuta watu ya Bulaya biko wanajiinteresse na muziki ya Burundi, wanaangalia hivi. Wanaangalia Instagram yangu pale na yala hivi. Batu banakia jiinteresse na muziki ya Burundi, biko wanaangalia. Kuna msanii mmoja hapa juzi juzi. Nilikuwa niko naongea juu ya ba DJ wacheze muziki ya Burundi. Akanichokonoa. Sasa alinichokonoa, nikafanya erreur. Nikamjibia afu nikataya jina yake. Kisha nikaposte ile video ku Instagram, nikamutage. Papa. Musa hizi
Saa 2.
alikosha pata 300 follow. 300 follow kuko ba artiste hapa banaipataka baada ya miezi 2 wala miezi 3. 300 follow. Lakini Musa mbili alikosha pata zaidi ya 300 follow.
Ulijuaje kama lizipata?
Si avant nibiongee, si nilipiga screenshot ya Instagram yake. Nilipiga screenshot.
Manake ile kitu na
Najijua, mimi najijua, najiaminia, najijua. Unasikia? Objectif yangu ilikuwa message imufikie. Ndio kwa objectif yangu. Niko naongea message imufikie. Na nilio hapa mix mimi naongea. Huyu hapa ni kama mimi namtangaza mdunia. Na sasa niliposte nikabiposte ali watu balimufollow sakalanga. Ile hashtag nikafika naitoa. Ile pale kwa nilimtag nikatoa. Hivi follow apate tena. No.
zimepoa.
Nilifika na shimama ya basi mfollow tena parce que nilishamtoa pale. Mais ile ashukuru na ile kiki nilimpatia kidogo walimfollow. Bahati mubaya sasa batamufollow parce que abatapata vya mupya. Si bengine babake banatufollow sana juu kila siku tuko tuna kila siku tuko donc par jour na poster 3 fois. Yeah.
Ye, kuna video ambayo niliiona, kuna video niliona kweli kweli unawataja ma DJs, unasema kwamba ni wamoja mwa watu ambao wanaua muziki tena wanashikilia nambari moko.
Yeah.
Na kuna kipindi nimekukuta unafanya interview na Trace na radio ya Kenya Citizen Radio. Kuna kipindi ulikuwa unatumana voice, nilikutana sana unaongelea ma DJs. Na asubuhi nikaona unapiga video ma DJs, video zote, interviews zote niko nazifanya Afrika mzima, na wataja nyie kama ni watu ambao wanaua.
Hapo source, hapo ndio ba source numero 1 yenyewe. Hapo ndio ba source numero 1 ya kufanya muziki isifiki fasi. Muziki wa Burundi. Chunga nikufungulie sasa. Takuwa wazi.
Unapoongelea ma DJs si ya kwamba wewe hawakuplay, labda wanapiga wengine, lakini wewe unaumia kwa sababu hawakuplay.
Hapa siongelei Mr Champagne. Hapa naongelea muziki wa nchi. Naongelea muziki wa Burundi. Kulikuwa wakati kulikuwa vita kubwa sana. Wasanii walipambana na watangazaji waache kuongelea miziki za nje, waache kufanya mafanya kampani miziki za nje. Watangazaji walielewa na waliviacha. Hivi leo hakuna radio ya hapa Burundi unasikiaga wanafanya makipindi wako wanaongelea wasanii wa nje. Bongo. Bilibadilika. Tunaenda kwa DJ. Unasikia wanakuambia kuna mtu anakuambia oh, DJ ana pouvoir ya kupandisha msanii. Bongo. DJ iko na 99% ya kupandisha mziki na unapanda unakuwa kubwa. Chunga nikupatie mfano. Unamwona MB Data benye balimfanya akuwe mkubwa zaidi ni banani? Ba DJ. MB Data benye balimfanya akuwe mkubwa zaidi ni ba DJ. Ndio balifanya miziki yake inasikilikana sana. Ba DJ watakwambia jua alikuwa anaimba miziki ya bien. Mako nataka niambia Burundi yote ni MB Data tu penye kwamba miziki ya bien. Fizo kwa toa miziki za mbaya. Sat-B kwa toa miziki ya mbaya. Natasha kwa toa miziki ya mbaya. Kidume kwa toa miziki ya mbaya. Bifese kwa toa miziki ya mbaya. Kingogo kwa toa miziki ya mbaya. Hapana, kwa toa miziki za bien. Mais miziki zao hazipati nafasi ya kupigwa sana, watu wazisikii. Kwa petit kwa toa miziki za bien hazipati nafasi watu wazisikii. Mais ye ulikuwa fa ukipita ukienda club fulani utamsikia, ukienda beach unamsikia, ukienda arena utamsikia, ukienda siui nani 565 unamsikia, ukienda unakuta ni ba DJ walipewa ordre mfanyie petit kazi. Unamsikia sana, ukipita hapo unamsikia, ukipita hapo unamsikia. Mpaka naye étranger wote mwanaingia mterrain atakuuliza, "Huyu ni nani bwana, namsikia sana." Nikipita hapa nasikia na way. Nikipita hapa nasikia na way. Nikipita hapo nasikia na way. Hata wewe peke vraiment. Ni lazima muziki usikike sana, uvume na ukuwe mtu mkubwa zaidi. Sasa wewe imagine sasa bakifanyia ba artiste bote vile. Eh? Unaona kila msanii na nyota yake. Kuna huyu unaweza kumfanyia hivyo, anabakilia limité. Na kwa unaweza kumfanyia hivyo na anaenda kweli dunia nzima. Unaona? Na ba artiste ba nje wanapanikia, wanamtafuta. Yo, tufanye collab na wewe, tufanye collab na wewe, tufanye collab na wewe. Nakwambia hapa. Piko siku Batu watashangalaka ndako wa msanii wa kwanza, msanii mkubwa mnaaminiaga mu East Africa anakuya nilomba mimi collab tufanye kazi. Subiri. Mbona mnipatie tu temps.
Kuna jambo lilikuwa naliongelea kwamba MB Data unakutana ni ordre ambao wamepewa, manake walikuwa wakimplay kwa sababu ya kuogopa jicho fulani.
Ndugu yangu, miziki hapa ishakuwa makundi. Miziki ishakuwa makundi. Leo ba artiste musicien bako na vita kubwa sana na ba DJ. Lakini banabijua. Ba artiste bote banabijua. Mais ba artiste musicien wetu ni balashi na wengi ni waoga. Nikiongea abata ni play. Unaogopa usiongee abata kuplay na abakwenda kuplay. Kwa free. Sema.
Unaogopa wasikuplay na wanakuwa hawakuplay.
Na hawakuplay. Sina kama mi. Bote ba DJ bote banabijua bien. Akaeka jamaa hata kama kaliongea tutakasirikia.